Anasema mimi nilipokuja kwenu mpaka mkakubali kuokoka, sikuja nikihubiri injili ya hekima za kibinadamu iliyotungwa na kuwekwa kwa utaratibu wa wanadamu, bali nilihubiri kwa nguvu na kwa dalili za Roho Mtakatifu, ili imani yenu isijengwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu aliye hai. Aya. Natamani imani yako ijengwe katika nguvu za Mungu aliye hai. Nasema imani yako ijengwe katika nguvu za Mungu aliye hai. Kila wakati imani yako ya Ukristo inapojengwa katika hekima za wanadamu, hauwezi kuwa na nguvu za kukabiliana na vipingamizi na vizuizi vya mashetani. Narudia hiyo pointi, hujaisikiliza vizuri. Kila wakati imani yako ya Ukristo inapojengwa katika hekima na utaratibu wa wanadamu, imani hiyo haitaweza kuwa na uwezo wowote wa kukabiliana na vikwazo na vizuizi vya shetani mbele yako. Usikatae kuokoka kwa sababu ya kushikilia imani kwa misingi ya hekima za wanadamu ulizofundishwa kwenye mafundisho ya kipaimara. Imani ya mtu ambaye anaweza akawa tishio kwa shetani, tishio kwa mapepo, tishio kwa wachawi, tishio kwa tamaa, tishio kwa vishawishi vyote vinavyoangusha wanadamu kwenye dhambi, ni imani ya mtu iliyojengwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio sababu Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuwahubiria injili kwa hekima za wanadamu, bali nilikuja kwa injili yenye nguvu na yenye dalili za Roho